Wenzako wanakimbia kwenye kuandika, kina Foby kidogo anakaa pembeni, Jay Melody alikuwa analalamika.
Foby wateja na Foby alisema anaandika nyimbo milioni si milioni ngapi, hajapigiwa simu hata hii. Tangu aseme hata bei yangu mimi sio chini, unajua.
Kwa hiyo bei yako ni ya chini.
Bei yangu mimi sio chini, hata nikikuonyesha mkataba wangu nikufungulia hapa. Utaona minimum kabisa dola 500.
Sasa mbona unasema Foby ana wateja?
Sasa Foby wewe uandishi wenyewe wa kuchomelea mpaka uangalie kina Wyse wameandikaje, na unataka useme na mimi naandika nyimbo milioni 2. Foby kweli ndugu yangu. Umeona? Kwa hiyo wao hawana.
Wakati wewe sasa hivi unakatiwa visa kwa ajili ya kuandika.
Mimi nasafiri, unajua mimi nasafiri. Foby akisafiri kaandika kamwandikia msanii mbali, basi kaenda Mbagala, kaenda unajua na mwenzake yule.
Kwa hiyo uandishi wake ni mbovu.
Uandishi wake wa kuchomelea bwana.
Na Jay Melody pia alikuwa analalamika hapa kati kwamba wasanii wakubwa walioandikia wakatoka, hao ni mafanikio yao, kwa hiyo wameamua komae mwenyewe.
Ndio hayo nilikuwa nasema huyo. Ndio nilikuwa nasema kwamba hakuwa ametengeneza misingi mizuri, lakini pia mistari ya kawaida, sio kwamba mistari mikali, unajua zile. Kwa hiyo sisi ambao tunajua kabisa tuna potential hapa, sisi hatuwezi kuyumba huko hata siku moja.
Sio kwamba umeshindwa kupambana huku waliko wenzio.
Mimi sijashindwa kupambana huko. Mimi siwezi nashindwaje kupambana? Yaani aweze Jay Melody, aweze nani mimi nishindwe?
Yaani wewe unajilinganisha na Jay Melody kwenye uimbaji?
Tina mkumbrazi.
Baulu ile imeteka mwana.
Sasa ubaulu wewe kuimba uweze.
Bado wewe hujaipikwa.
Sasa wewe kuimba kama vile uweze.
Ah, ngumu mimi bwana kule si.
Nini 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 nini, uimbi vile. Hamna bwana. Amesema anyway ni msanii mzuri. Ni rafiki yangu, lakini ya bado. Kwamba mimi nisimame na Jay, usimamishe na Jay hivi. We, watu wenyewe wanajua. Sisi tushafanya show moja Dodoma, tulikuwa mtu mbili, anajua kilichomkuta pale.
Hit song yako iko wapi baada ya kuachia Ubaholo?
Mimi sifanyi hit song kwamba nyimbo, mimi nafanya nyimbo ambayo inaishi muda mrefu. Unajua, mimi naweza nikaenda kwenye crowd au nikaenda kwenye audience. Kwa mfano naweza nikaperform, fuatilia show zangu YouTube.
Kwa hiyo ile nini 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 nini.
Sasa ile si anaimba hata mtoto mdogo.
Wewe huoni maajabu pale.
Ile hata mtoto mdogo anaimba. Hata ile aprakata tumba, atumba ni hit ile. Unajua, tunatengeneza muziki ambayo inaishi. Tunatengeneza muziki ambao kabisa ukiimba ukisimama hata rais ana bwana, rais ambaye ukimwambia rais ile vipi?